Mwendelezo wa michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara VPL. Leo michezo miwili itapigwa katika viwanja viwili tofauti. Tutakuja kutazama kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimeweza kuwa moja kati ya taarifa ambazo zitaajiri siku ya leo katika upande mzima wa kimichezo. Na hapa ni Uhondo Michezoni Updates ya UhondoTV. Mimi ni wako top scorer Red Futa, jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, na hapa nipo na Omar Hassani mzee wa Dimbani ambaye tunakuja kutazama kwa ufupi tu kuhusiana na michezo hiyo miwili ambayo inakwenda kupigwa siku ya hapa leo. Mmoja kati ya michezo ni Gwambina dhidi ya Mwadui ambapo Gwambina watakuwa nyumbani leo, lakini mchezo mwingine majira ya saa 1 Simba watakaribisha Dodoma Jiji Football Club katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Omar Hassani, tuanze kwa kutazama michezo hii miwili na hapa tutazame kwanza mchezo wa Gwambina dhidi ya Mwadui.
Gwambina wanakutana na Mwadui wote katika michezo miwili iliyopita hawajana matokeo mazuri sana. Ukimwangalia Gwambina katoka kupoteza michezo miwili mfululizo tena dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba. Kwa hiyo namwangalia Gwambina ambaye yeye ninamuona ataingia kwenye nguvu ya namna fulani katika mchezo. Kwanza ukizingatia yeye yupo mazingira ya uwanja wa nyumbani na mazingira ya uwanja wake wa nyumbani kwa kiasi yamekuwa ni magumu sana kwa mwenyeji. Ukiangalia hata mchezo wake uliopita dhidi ya Simba, mazingira ya mchezo namna ambavyo alikuwa, ukiangalia mchezo dhidi ya Yanga ambao alipoteza kwa mabao 3-1, unaona kabisa ilikuwa ni Gwambina ambayo imeimarika. Labda ubora tu wa timu ambazo walikuwa wamekutana nao ndio ukaamua matokeo ya kupoteza kwa upande wao. Kwa katika mchezo wa leo wanataka kuja na njia tofauti, wanataka kuja na kujiboost. Kwanza ukiangalia kwenye msimamo hapo nafasi ya 12 wakiwa wamecheza michezo 26 wakiwa na jumla alama 30. Kwa hiyo wanataka kutoka hapo kwa sababu kwanza wapo kwenye eneo salama, eneo ambalo si la kushuka daraja au kwenda kucheza playoff, lakini wanataka kujihakikishia usalama zaidi. Na ukiangalia wanakutana na Mwadui ambayo so far yani haikuonyeshi kwamba wana dhamira ya dhati ya kuto kushuka daraja kwa michezo namna ambavyo wanacheza. Washashuka dimbani mara 27, nafasi ya 18, alama 16. Yani michezo waliocheza na alama walizokusanya, unaweza ukasema michezo inaelekea mara mbili ya alama, kwa sababu mara mbili ya 16 ni 32. Kwa hiyo unaona imepeleka karibu alama 5. Ukiangalia mazingira ya mchezo ya Mwadui walivyocheza na Simba, wanapoteza kwa bao 1-0, goli la John Raphael Bocco. Ulikuwa unaona labda Mwadui wameanza kupata starter, unaweza ukasema hivyo, labda walikuwa wanaanza kuamka, lakini mazingira ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting yamekuja kuonyesha picha tofauti. Wamepoteza kwa mabao 5-1. Sasa unaona wanaenda tena dhidi ya Gwambina, mchezo ambao binafsi naona kabisa utakuwa mgumu kwa Mwadui ambao kwa sasa wapo wao, unaweza ukafikiri kwamba wao ndo wapo kwenye mazingira magumu zaidi ya mchezo katika ligi kuu kuliko timu nyingine yoyote.
Ukimwangalia Mwadui yupo kwenye nafasi mbaya sana, tofauti na Gwambina. Gwambina yupo kwenye nafasi mbaya lakini si mbaya sana, nafasi nzuri lakini si nzuri sana. Anatakiwa kuweza kupambana katika michezo ambayo imesalia.
Kwa tukianzia na Mwadui kwanza wamebakisha michezo michache ligi kutamatika. Katika michezo 27 maana wamebakisha michezo 7, ukiutoa na huu leo imebaki michezo 6. Sasa unaangalia kwanza baada ya yeye anayefuatia juu yake ni Mbeya City ambaye ameachwa alama 11 na Mbeya City. Mbeya City wana alama 27, wao wana alama 16. Karibu alama 11. Alama 11 ni wastani wa michezo minne. Sasa kwanza ajihakikishie kushinda hiyo michezo. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa maana ya Mwadui wapo kwenye mazingira magumu sana ya kimchezo kuliko timu nyingine yoyote. Lakini ukiangalia Gwambina so far wako kwenye nafasi ambayo kama ulivyozungumza si mbaya sana na si nzuri sana, kwa sababu wakipiga hatua moja nyuma maana yake wanarudi kwenye ule mlengo wa kwenda kucheza playoff na unaweza ukashuka daraja pia kwenye kucheza playoff. Tulishuhudia msimu wa kwanza tangu utaratibu wa playoff umeanzishwa, ziko timu ambazo zilirudi za ligi kuu, lakini msimu wa pili tumeona kuna mmoja aliondoka na mtu, kwa maana ambao alifungwa akashindwa kurudi, akarudi mtu mmoja. Kwa hiyo maana yake uwezekano wa kwenda kucheza playoff na mtu kushuka daraja upo, lakini pia uwezekano wa mtu kucheza playoff na kusalia ligi kuu upo, lakini kuna hawa wanne ambao wanashuka moja kwa moja. Kwa hiyo kwa Gwambina wanatakiwa sasa kukusanya alama katika mchezo wa leo, na waona kabisa wataingia na mazingira ya kuhitaji kuchukua alama. Kwanza wanaingia wakiwa wana fitness nzuri licha ya kupoteza michezo miwili iliyopita, lakini ule utimamu ambao walikuwa wameupata dhidi ya Yanga, Dhidi ya Simba wakiuchukua kwa pamoja kwa ujumla wake, basi naona kabisa leo wana nafasi ya kwenda kupata matokeo dhidi ya Mwadui.
Sawa, mchezo huo wa Gwambina dhidi ya Mwadui. Mchezo mwingine ni Simba Sports Club watakakaribisha Dodoma Jiji Football Club. Hapa Dodoma Jiji anaingia kama ni moja ya watu ambao wako chini katika mchezo wa leo, kwa sababu Simba anaonekana yupo juu zaidi kuliko yeye, na mbaya zaidi Simba atakuwa nyumbani.
Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi, hakuna katika ligi kwa ujumla, sio tu kwa Dodoma Jiji, katika ligi kwa ujumla, kwa ubora Simba ambao wako nao, hakuna timu ambayo inaweza ikaenda kucheza dhidi ya Simba afu wao ndio wakawa wako juu ya Simba, kwa maana kwa matarajio, kwa uwezo, kwa kila kitu. Lakini kitu cha msingi zaidi ni wao kuona wanaenda kucheza kwa mazingira gani. Kitu cha kipekee hapa kwa Dodoma Jiji, wenyewe wanasema wafungwe mara mbili, yani ukiwafunga mara moja basi mchezo unaofuatia inawezekana ikawa ni sare ama wao wakashinda. Mchezo uliopita dhidi ya Simba ulitamatika kwa mabao 2-1, moja ya mchezo bora sana kucheza, na ndio ulikuwa mchezo wa kwanza Dodoma Jiji kufungwa katika uwanja wao nyumbani, kwa maana ya Jamhuri. Sasa mchezo wa leo wanaingia katika mazingira gani? Kwanza mazingira yatakuwa ni magumu sana kwa upande wao, kwa sababu fomu ya Simba akiwa nyumbani inatambulika, ni fomu ambayo ni nzuri, inabidi ujipange sawa sawa. Ukiangalia mchezo ambao Simba wamekutana na mazingira magumu sana ya kimchezo katika ligi kuu, ukitoa dhidi ya Yanga, kwa sababu upishani wa Yanga na Simba kati ile ni dabi na namna ambavyo inakuwa, unakuja unaangalia ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Dhidi ya Tanzania Prisons Simba walikutana na mazingira magumu sana ya mchezo. Kwanza ukiangalia tu mpaka wanakuja kupata goli, goli kuja kufungwa dakika 95, sare ya bao 1-1. Tanzania Prisons walikuwa kwa pungufu. Unaangalia Dodoma Jiji hawawezi kuhakikishia kwa 100% kama wana uwezo wa kucheza kwa form kama ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ni timu ambayo imekamilika, wakisema wanacheza kwa kuzuia, usiangalie tu hata dhidi ya Simba, angalia hata michezo yao dhidi ya Yanga, sare walizozipata. Unakuja unaangalia pia dhidi ya Azam, sare ambayo ilipatikana pale Chamazi, walipoteza kwa bao 1-0 kule Sumbawanga, lakini wao wametimia. Yaani ukiangalia hata mazingira ya michezo ambao Tanzania Prisons huwa wakipoteza, wanapoteza kwa tofauti ya alama moja. Sasa fomu ile ambayo walikuwa nayo dhidi ya Simba, huoni kama Dodoma Jiji wana uwezo wa kuichukua moja kwa moja na kuivaa, kwa sababu mazingira ya Dodoma Jiji wanavyocheza ni timu ambayo wanacheza 4-4-4-4-2 ambayo inakuwa ina watu wawili juu, wanaongezeka zaidi kwa maana kuwa wanne, wawili, wanne, kwa maana katikati anaweza kawa anacheza Salmin Hoza ambaye ndo ameonekana kuaminiwa zaidi katika eneo la katikati la
Na taarifa zieleza kama amerejea kwenye kikosi kwa sababu alikuwa ni majeruhi na amekosa michezo takriban miwili.
kwa hiyo yeye ndo amekuwa akiaminiwa sana na mwalimu, labda muda mwingine Cleophas Mkandala katika eneo la katikati. Kwa hiyo sasa hawa watu kuja kucompete, kwa sababu Dodoma Jiji mara katika mechi zao nyingi huwa wanatumia viungo wawili katika eneo la katikati. Sasa unaona kocha Mbwana Makata akiamua kwenda na watu wawili katika eneo la katikati, wanaweza kupishana na viungo wa Simba. Je, wao wakiamua kucheza chini wana uwezo mkubwa wa kuzuia, na je wakiwa wako chini uwezo wao wa kushambulia kwa maana ya counter attacks, kwamba watu kama kina Dickson Ambundo, kina Anwar Jabil kwa uwezo ambao wanao kwenye kufunga, kina Hamisi Mcha Viali ama kina Jamali Mtegeta watakuwa na usahihi, kwa sababu unajua unapokutana na mchezo ambao una pressure kubwa, changamoto kubwa inakuwa unapoteza, una lose concentration, kwa sababu changamoto kubwa inakuwa kwenye saikolojia, kwa maana umekutana na mchezo wenye pressure kubwa, kuhandle hiyo pressure, kuwa na usahihi ndani ya uwanja, kwa ni vitu ambavyo vinaweza vikaenda kuathiri Dodoma Jiji katika mchezo wa leo, na ndio maana unaona kabisa watakuwa kweli wana mazingira magumu ya mchezo.
Dodoma Jiji ni mara ya kwanza msimu huu kucheza katika dimba la Mkapa. Huenda hii ikawa na madhara kwao, kwa maana kuna sehemu ikawaathiri.
Ya kucheza Dar es Salaam si mara ya kwanza, kwa sababu washacheza dhidi ya KMC, lakini kwa maana dimba la Mkapa kwa kweli ndio mara yao ya kwanza. Mazingira ya uwanja wa Mkapa yako tofauti sana na mazingira ya viwanja vingine.
Na mbaya zaidi ni saa 1 usiku.
Yako tofauti kwanza na mazingira ya viwanja vingine, lakini kitu kingine ukiangalia uwezo wa Simba wanapokuwa katika uwanja wa Mkapa. Kwanza leo namuona kocha Didier Gomes huenda akaja na plan tofauti ambao alitumia mchezo uliopita, alianza na mastrika wawili, ili huenda labda itokana na nature ya kiwanja katika mchezo ambao wamecheza dhidi ya Gwambina, lakini mchezo wa leo namuona kabisa atarudi katika fomu yake ile ile, base yake ile, kwa maana ule msingi wake, atakuwa na viungo wazuiaji wawili Au anaweza hata akaad, kwa maana kuna muda huwa anamwadi mpaka Mzamiru. Ukirejea mchezo dhidi ya JKT Tanzania alijaribu kufanya hivyo na ikamsaidia wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa hiyo huenda leo akaanza na viungo wazuiaji kwa asili wawili, au akamwadi hata Mzamiru kucheza katika hafu ya juu ya timu pinzani, alafu Chama Luis Miquissone akaanza na mshambuliaji mmoja, au inawezekana kwa Miquissone akacheza mtu kama Bernard Morrison, kwa sababu wote performance based katika ligi wote wanachangia kiasi ambacho kinafuatana, au kama mtu Perfect Chikwende. Sasa watakutana na mazingira magumu sana. Kwanza fomu ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa, lakini nao pia ugeni katika uwanja, na kuna ukiangalia kwenye kikosi chao ni wachezaji wachache sana ambao unaweza ukasema wamewahi kucheza katika uwanja ule, wengi ndio itakuwa mara yao ya kwanza kukutana na ladha halisi ya Simba. Na Simba kwa wanavyoonekana kwa sasa huwa wanahitaji matokeo katika kila mchezo ambao wanashuka dimbani.
Dodoma Jiji wakati huo wanahitaji alama 9 kujihakikishia kusalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana akifungwa michezo yote ambayo imebaki lolote linaweza kutokea.
Ya kwanza ukiangalia kwenye michezo wakicheza wao wanabakisha michezo yao, wanabakisha michezo 6, na katika michezo 6 wale hatujui kama watashinda, watafunga ama watakosa sare. Kwa ujumla wana michezo 7 mkononi ili kukusanya hizo alama 9. Michezo 7 ni wastani wa alama 21. Kwa hiyo wakikusanya alama 9 wanaweza kupoteza michezo 4 wakashinda michezo 3 na ikawa wamesalia kwenye ligi. Kwenye alama wana alama 38. Wapo kwenye mazingira mazuri hata kwenye msimamo ukiangalia kwa nafasi ya 6 na hiyo michezo 27 ambayo wamecheza. Lakini kwa mchezo wa leo nafikiri moja kwa moja Dodoma Jiji wanaingia, kwanza plani yao ya kwanza itakuwa ni sare. Yaani sare alafu labda ushindi utakuja baada ya mazingira ya mchezo. Lakini kwa maana wanaingia kwa kutafsiri kutaka matokeo ya ushindi moja kwa moja, kitakuwa ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu Simba wao ndio wanaingia wakiwa wanayahitaji matokeo zaidi kuliko Dodoma Jiji, licha ya kuwa wapo kwenye nafasi tofauti. Ukiangalia Simba bado ananufaika kuwa anaongoza ligi japo akiwa na michezo mingi mkononi. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi kwa Dodoma Jiji sasa ili kukusanya hizo alama 9 katika mchezo wa leo, basi ni kwanza na msingi wa kuhitaji sare. Kwanza wakubali Simba ni bora kimchezo na wao wakubali Simba wacheze vile ambavyo wao wanaona inafaa, lakini wao watengeneze msingi mzuri wa kwenye kuzuia, na kitu kikubwa zaidi ni kwa namna gani watakuwa wanahama wanavyoenda kushambulia. Simba, ziko timu nyingi ambazo zimefanikiwa kucheza na Simba ambao walitengeneza msingi mzuri wa kuzuia. Ukirejea mchezo hata dhidi ya Biashara United, ukirejea mchezo dhidi ya Mwadui, ukirejea hata mchezo dhidi ya Kagera Sugar, timu yani zilikuwa unaona kabisa timu zimecheza zimefanikiwa kwenye kuzuia. Changamoto kubwa ilikuja ni kwa namna gani zinatengeneza mazingira ya kuwashambulia Simba, na unapocheza na timu kama Simba huwezi ukapata nafasi 3, 4, 5 za kufunga eti upate goli moja. Yaani hicho kitu kwanza kupata hizo nafasi 4 5 ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa kulingana na namna ambavyo idara yao ya ulinzi imejipambanua kwa kiasi kikubwa sana, ubora ambao wako nao. Ukiangalia ni base ile ile ambayo mwalimu anaitumia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wana utimamu mkubwa sana, wanakutana na vilabu vikubwa ambavyo wanashindana navyo. Kwa hiyo wanapokutana na timu za ligi kuu, kama mnakosa ule umakini na usahihi mzuri katika kumalizia nafasi mnazozitengeneza, maana yake mtakuwa mna kazi ngumu kupata matokeo. Kwa hiyo kama Dodoma Jiji watatengeneza msingi mzuri wa kuzuia, basi wakiwa wanafanya transition, kwa maana muamo wanapokuwa Simba hapa wamepoteza mpira katika eneo la Dodoma Jiji la kuzuia, basi wawe na haraka zaidi ya kuama na kwenda kutengeneza mashambulizi ambayo yatakuwa yana kasi. Kwanza uzuri, wana faida. Mtu kama Dickson Ambundo ni mmoja wa wachezaji ambao ana kipaji kizuri, ana uwezo mkubwa wa kudrive, ana utulivu mkubwa sana yuko nao. Ukiangalia hata Jamali Mtegeta kasi ambayo yuko nao, kina Messi Mchaviali, na ukiangalia katika eneo la mwisho mtu kama Anwar Jabil ni mchezaji ambaye so far akipata nafasi ana uwezo wa kuitumia na amesha prove hilo. Ukiangalia shafunga magoli mpaka amekuwa alishakuwa mchezaji bora wa mwezi. Ukiangalia hata mchezo uliopita dhidi ya Azam alifunga moja ya bao. Ukimwangalia Seif Karie ana uwezo mzuri sana wa kufunga mechi ambazo zina pressure kubwa, ashafunga dhidi ya Yanga na amefunga katika michezo mbalimbali ikiwemo hata mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo so again sana kwenye michezo mikubwa na ni wachezaji ambao wanajiweza. Kwa hiyo ni utulivu na umakini mkubwa ambao kocha Mbwana Makata anatakiwa kuwatengeneza vijana wake.
Kitu cha mwisho kwa pande zote mbili, kwa Dodoma Jiji wamekuwa wepesi wa kufungwa bao la mapema katika michezo yake miwili ya nyumbani. Hilo limetokea mchezo dhidi ya Namungo, lakini pia Azam. Ndani ya dakika za kwanza kabisa Dodoma Jiji ameruhusu mabao mapema. Hii inaonekana defense namna gani ambavyo haijawa makini wakati mchezo ukiwa unaanza, lakini pressure imekuwa ni kubwa zaidi kwao. Pili, kwa Simba wanataka kuendelea kujikita zaidi kileleni.
Dodoma Jiji wapo kwenye wakati mgumu kulingana na michezo ambayo umezungumza dhidi ya Namungo, goli karibu sekunde za 30 na unakuja unaangalia dhidi ya Azam dakika ya pili. Sasa unakuja unaangalia Walikutana na timu ambazo hazijapambanuka na safu bora za ushambuliaji. Unaangalia kukutana na Simba ambayo mpaka sasa hivi wamefunga mabao takriban 55 na tofauti mabao ikiwa ni 46. Kwanza Simba wafungiki kirahisi. Wao ndio timu pekee ambayo imefunga mabao machache kwenye ligi, wamefunga mabao 9, lakini pia wao wana uwezo wa kufunga kirahisi. Lakini hii kwa michezo ambayo Simba wamewahi kucheza pasi na kutoka na bao, ilikuwa ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Ruvu Shooting. Je, Dodoma Jiji wana uwezo wa kuzuia kama hizo timu? Kwa sababu ukiangalia wao kwenye kuruhusu mabao wameruhusu mabao takriban 24. Timu ambayo tumezungumzia kwa maana ya Tanzania Prisons hao ambao wamejipambanua katika swala zima la kuzuia, wao wameruhusu mabao 18. Ukiangalia Ruvu Shooting ambao pia walipata bahati ya kucheza na Simba pasi na kuruhusu bao, wameruhusu mabao 24. Kwa hiyo unaona moja kwa moja Dodoma Jiji labda wanakaribiana mabao na Ruvu Shooting ambayo ndio imeruhusu mabao sawa nao. Je, wana uwezo wa kucheza kwa msingi kama huo? Ukiangalia nature ya wachezaji wa Dodoma Jiji hawakuhakikishi kwamba watakuwa na uwezo wa kucheza hivyo. Kwa hiyo na Simba wanaingia wakiwa wanajua Dodoma Jiji ukiwa press, ukiwapiga pressure katika dakika 15 za kwanza, wana uwezo wa kukubali kuruhusu bao. Lakini pia kocha Mbwana Makata anaelewa kwamba Simba wameelewa mazingira. Hata mara ya mwisho katika mchezo dhidi ya Azam alizungumza kwamba ameona hivyo vitu na atavifanyia kazi kuelekea mchezo unaofuata. Nafikiri hata katika uwanja wa mazoezi atakuwa amewaelekeza sana vijana wake namna ya kuwa watulivu, namna katika mchezo unavyoanza dakika 15 za kwanza, lakini kadhalika hata dakika 15 za mwisho. Unaweza kurejea dhidi ya Azam, wamefungwa bao dakika ya pili na dakika 94, kitu ambacho kilifanya wasikusanye zile alama tatu ambazo walikuwa tayari wamekaribia kuzikusanya. Kwa Simba wanahitaji kuendelea kujikita kileleni licha ya kuwa imeonekana kama pressure imepungua, lakini bado watu wanakuja na watu wanahitaji matokeo pia, watu wanakusanya alama na michezo iliyosalia kwake ili ajihakikishie ubingwa mapema na aweze kuwaza vitu vingine, kwa maana klabu bingwa barani Afrika labda na FA, anatakiwa kushinda hii michezo ambayo yuko nayo kwa sasa ili aweze kutengeneza wigo mkubwa wa alama, hata itakapotokea anapoteza michezo mingine kwa mbele aweze kuwa na usahihi mzuri wa uwiano wa alama baina yake na wapinzani wake.
Tumetazama kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, mwendelezo huo kwa michezo miwili ambayo itapigwa siku ya leo. Endelea kwa karibu nasi, hii ni Uhondo TV. Uko nami top scorer Red Futa, jezi zangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles sambamba na Omar Sani mzee wa Dimbani. Uwe na wakati mwema.